Yanga kunazidi kuwa kwa moto, tukiwa tumebakiza takribani siku 7 basi kuweza kufungwa kwa dirisha kubwa la usajili msimu huu mpya. Basi wenzetu upande wa pili Yanga mambo yanazidi kuwa matamu kweli kweli. Tunaona ni majembe tu, ni yanashuka majembe, yanapanda majembe, ndo kama hivyo bana. Kutokea hapa hapa Voice Kitaa, kwa niaba ya Johnny Martin, Rehema Hamisi na kuletea tena new player in town ameweza kusogeza na ameweza kumalizana na wananchi na ni tayari ni mwananchi amekwisha kutua Jangwani na utapata kumwona siku ya wananchi. Lakini pia kipenga kitakapopulizwa dakika 90 pale uwanjani siku hiyo ya wananchi wakicheza na moja ya timu kutokea kule nchini Burundi, basi utapata kumshuhudia huyu ana rangi ya kipekee yake, atakuwa tofauti pale uwanjani hata akivaa jezi ambayo kidogo haina namba, basi utamuelewa ni nani. Ni kiungo nyota kutokea nchini Angola. Ametajwa sana kutua hapa katika klabu ya Yanga na hatimaye hayawi sasa yamekuwa wa kuitwa Carlos Stenio Fernandes Guimares Dacom Dakamo Carlinhossss. Hilo jina unatakiwa kidogo unywe kitu kidogo cha kulainisha koo kama yai hivi ndo ulitaje. Tayari amekwisha kutua Bongo Tanzania kujiunga na vigogo wa soka wa hapa Tanzania, inazungumzia Yanga Sports Club. Mapigo ya pamba zake basi ukimwangalia kama ambavyo unaona kwenye picha hapo unaweza kumfananisha na Neymar Jr. Lakini pia kwa mbali hivi anaweza kumfananisha na Messi. Lakini airport leo kumekuwa kwa moto sana, wananchi kama wote. Majina yalivyo marefu inabidi tuchague ya kutangazia mpira, maana ukitaja yote unaweza kuta basi amefunga na amemaliza kushangilia. Ukisema utaje jina lake lote, mi naona tu basi bora tumuite tu Fernandes hivi, sijui itapendeza. Yaani ana majina kama yote ujamaa, ana historia nzuri sana. Na kwa sasa hivi wacha tu tushuhudie na tutazidi kushuhudia mengi kwa kuwa mambo bado ni ya moto kweli kweli. Wananchi wameamua, GSM wameamua kwa kweli kufanya ya kwao kwa kuwa tayari usajili ndo kama unaelekea ukingoni, lakini bado anashusha majembe ya moto kweli kweli. Hongera kwa wananchi. Wacha tusubiri na tuone uwezo wake utakuwa ni upi pale uwanjani, kwa kuwa kila kitu kinamalizwa na dakika 90. Tusizungumze sana, tusisubiri dakika 90. Huku Chamasoni kule Fernandes tutapata kushuhudia mengi msimu huu. Wacha tusubiri na tuone. Hebu dropisha comment yako hapo chini uniambie umepokea vipi usajili huu wa kiungo huyu kutokea kule nchini Angola, umeuchukulia vipi kwa kuwa watu bado hawajajua ni nini atakifanya uwanjani. Ni tusubiri tu na kuona. Huyu hapa anasema kwamba anatoka Angola anakuja Bongo, kwa nini asiende Ulaya? Hamna kitu hapo. Sura inaonyesha kabisa kuwa no fundi. Lakini wacha tusubiri, tusizungumze sana. Mwingine huyu hapa anaitwa Muja anasema kwamba kilichovutia Yanga ni weupe wake. Mwingine huyu hapa anasema kwamba ngoja tuangalie kiwango, ikitupendeza Simba tutamchukua. Lakini mwingine huyu hapa anasema kwamba we katangaza Simba huko. Huyu hapa anasema kwamba hii sura ya mpira kweli. Huyu hapa anasema huyo ni Messi kabisa. Huyu hapa anasema kwamba unamaanisha ametua tayari. Alafu kuwa mwazi Jumapili utakuwa wapi? Bana, wacha tusubiri na tuone. Ni kweli ametua na amepokelewa. Airport ni pamoto, tumemwona engineer Hersi ametua na jamaa, tumemwona Antonio Nugaz amefanya interview, tutakusogezea pia kupitia hapa hapa Voice Kitaa. Cha muhimu tu wewe ni bando lako, kwa kuwa utaendelea kushuhudia mengi kabisa. Lakini ambao wananchi tuendelee kuichangia timu ipate mishahara, maana mwakani wanaweza kukimbia hawa.
Amejitokeza mtu tu ameweza kutoa wazo lake. Bana, usisahau tu kusubscribe. Hii hapa ni Voice Kitaa TV kwa niaba ya John Martin, Rehema Hamisi, Sports Lady. Nikwambie tu nimekusogezea hiyo kwa faida yako. Jua kabisa Mwangola amekwisha kutua Jangwani. Tupisha tu comment yako hapo chini, lakini usisahau kusubscribe. Tunakuletea za moto zikiwa bado hazijapoa kabisa ndani ya Voice Kitaa TV. Mpaka wakati mwingine, nipende kukushukuru kwa niaba ya John Martin, Rehema Kavishe, Rehema Hamisi, ukiniita utakuwa hujakosea. Basi mimi naweza kuachia line.